Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Muulizaji anauliza kwamba umeona katika sheria ya kwamba mtu akitoa sadaka kisha akairejesha sadaka yake inakuwa ni sawasawa na mtu aliyerudi katika matapishi yake. Swali linakuja kwamba je, endapo mtu ametoa hiyo sadaka lakini akaona kwamba haifanyiwi kazi kama ilivyo, akaona kwamba nairejesha ili nimpe nyingine ambayo ataifanyia kazi, au nairejesha kwa sababu haifanyiwi kazi kama alivyokusudia, na yeye atakuwa amepata hiyo kama mtu aliyerudia matapishi yake.
Amerudia si mukhtasari yake si nini?
Yani, ametoa sadaka kisha akaichukua ile sadaka kwa mtu. Kwa hadithi amesema kwamba atakayechukua sadaka yake inakuwa ni kama mbwa aliye kula matapishi yake. Sasa swali linakuja, ikiwa ameamua kuirejesha kwa sababu yule aliyempa sadaka haifanyii kazi inavyotakiwa, je, atakuwa anahukumiwa hivyo na sheria?
Alhamdulillah. Naam, imekuja hadith alladhi yaudu fi hibatihi kalkalb yaudu fi qaihi, au kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, alladhi yaudu fi hibatihi kalkalb yaudu fi qaihi. Imekuja hadithi hivi, yeyote anatoa mtu anampa zawadi tena anachukua tena kumrudisha, Mtume kufananisha kama mbwa katapika alafu kala matibisha. Manake hii kitu sio nzuri. Wewe madamu mtu umempa kitu, unaona unastahiki umempa kitu, usimrudishe. Laana ulama wanasema kama mtu amekuomba kwa jina wa Allah, bana na kuomba Bashir kwa jina wa Allah nipe 10,000, wakati unajua huyu haistahiki, madamu ta jina wa Allah mpe, kwa jina wa Allah mpe, na wewe Allah anakupa katika nia yako. Lakini takia mwanzo kabla hujaomba mtu uhakikishe, madamu wewe hujahakikisha umekosea, macha usirudishe, utapata sifa kwa huyu. Maana wewe umetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama huyu mtu haistahiki, basi wewe thawabu yako na nia yako Mungu atakupa. Na Mungu anasema inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah hawezi kupoteza mtu yote kafanya wema. Na shairi anasema isna jamilan walau fi ghairi mawdhi'ihi falan yadhi'a jamilun aynama zuri'a inna al-jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zara'a. Inna al-jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zara'a. Wewe wema fanya hata kama mtu hastahiki, lakini madamu kwa ajili ya Allah unatoa, Allah thawabu atakupa, hamna haja kurudisha ile. Jazakumullah khair.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.